Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba kwa taarifa niliyoipata bwana Tanasha Donna Oketch ni kwamba ameweza kuingia kwenye tetesi za mahusiano na Nigeria, anaenda kwa jina la Omah Lay, na tunaona na story hiyo imeweza kupostiwa na team Tanasha na wenyewe wakiweza kabisa kuweka mambo sawa kupitia ukurasa wao wa Instagram. Sasa ni kwamba tunaona Tanasha Donna Oketch pamoja na Omah Lay wapo katika huba zito la mahaba. Bwana, ngoja nikusomee bwana kilichotokea na mtu aliyetoa hii ripoti kuhusiana na kwamba walivyomnasa Tanasha akiwa katika kwenye apartment na Omah Lay huko Mombasa. Story inasema hivi: Tanasha and Omah Lay have been spotted in Mombasa, wako wote kwenye private apartment sehemu fulani huko, wenyewe wametoka beach kupunga upepo, lakini ni full mahabat. Sasa kwa Kiswahili, Tanasha na Omah Lay wameonekana, yani wamefumwa, wakionekana huko Mombasa kwenye private apartment sehemu fulani, yani haijajulikana ni huko Mombasa sehemu gani, lakini ni private, unaambiwa ni private apartment ambayo sio rahisi mtu kujua ni wako pale. Akasema wenyewe wametoka beach kupunga upepo, lakini ni full mahabat, manake unajua zile beach wears na vitu kama hivyo. Tanasha kama unajua kabisa kwamba anapenda sana kuvaa beach wear akiwa beach, au sio? Na ni moja wa dada ambao wanapenda sana kuswim. Sasa tunaona story hii imeweza kupostiwa katika akaunti ya Zura. Sasa akasema kuna Oma wa mtu wamepotea, yani ikimaanisha kwamba je, kuna mtu ambaye Oma ni wa kwake, labda pengine mpenzi wake, je amepotea? Akasema asubuhi, good morning, au sio? Kwa hiyo akimaanisha kwamba pengine labda kuna mpenzi wa mtu, labda pengine mchumba wa Omah Lay labda pengine amepotea, basi wajua kabisa kwamba yupo na Tanasha Donna Oketch. Sasa baada ya kusema hivyo Zura, tunaona hapa mmoja akasema sasa watu hawatapunga hewa kwa amani, akisema kwamba tunaona anamaanisha kwamba pengine Tanasha kitu hiki kitamfanya aweze kutopunga hewa kwa amani, kwa sababu anaona kabisa kwamba watu wanazidi kumfuatilia na inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo kitu hichi kimefika kwenye dawati la Mtoto Media, na hapa nakusomea maoni ya mashabiki wa Tanasha Donna Oketch. Mwisema we, hebu watu waende wachukue kadi ya kura waachane na Donna. Hii ni dongo, hili ni dongo kwa Zari, ambapo tunaona anatajwa kwamba yeye aende akachukue kadi ya kupiga kura, alafu pia aweze kumchagua kiongozi anayemtaka. Hii ni kama anajaribu kumpa labda dongo Zari kwamba kipindi hiki ni kipindi cha uchaguzi kule South Africa. Mwesema ask them again what their business is, the girl supposed to single forever? Let our girl enjoy her life. Kwamba waulize tena biashara yao ni ipi? Inahitajika mwana Tanasha wetu awe single milele? Mwacheni aweze kuenjoy kufurahia maisha yake. Mwisema mwacheni Tanasha mtoto wa watu jamani, amevumilia sana, amelea na anaendelea kulea mtoto wake. Mwenyezi Mungu amjalie maisha mema, au sio? Maneno matamu kabisa kutoka kwa shabiki huyo. Mwingine anasema kwamba kumbe Zuu uliona karibu ni kutagi. Yaani kama aliona kwa ukaribu, je, amtagi au sio? Haya. Mwingine anasema kwamba wapi hii imetokea Zelina Nation, huko niko na block siwezi ona, what is she saying, au sio? Amekula block. Kwa hiyo amekula block kutokana na maoni fulani fulani hivi ambazo kutokea. Haya, mwingine we don't do negativity here. Hatufanyi negativity, yani issue ambazo ni negative. Okay.
Kitu kingine kinaonekana hapa katika peji ya team Tanasha, wanajaribu kumtania Omah Lay, labda pengine kuna mpenzi wake pengine ajitokeze, au sio? Msema love her but achunge, if it doesn't work out atakuwa na body count if she keeps dating on hold until NJ is at least 5, kwamba achunge sana isije kawa ile mahusiano ya kuwa katika mahusiano afu mwisho wa siku wakaachana, kwa sababu watakuwa wanahesabu wanaume ambao ametoka na Tanasha. Kwa hiyo inabidi amsubiri mpaka NJ afikishe miaka 5. Ni ushauri tu kutoka kwa shabiki. Sasa akasema I die, she is a young girl, unampangia maisha. Mwingine at least you made a polite comment. Wengine hapa watakutusi just for making opinion, kwamba kuna wengine wanaweza wakaja hapa kutoa maoni yao, au sio, kwa ajili tu ya kuweza kukebei, au sio, lakini ametoa opinion kali kabisa kwamba inabidi amsubirie bwana NJ afikishe miaka 5 then aendelee na mambo yake ya kudate. Haya. Mwingine sema I respect that. At least you have not abused like others. It's like you can never make an opinion anymore. Tanasha herself takes criticism but well, but some fans can kill you over it. Kwa ndo hivyo. Mwingine anasema ninaheshimu analolisema, tofauti na wengine ambao wanatoa maneno machafu, maneno ambayo sio mazuri, lakini Tanasha siku zote huwaga asikilizage watu wanachosema nini, huwaga anafanya anachoweza kufanya. Sasa ngoja niruke moja kwa moja angani nielekee kwenye timu, kwa timu Zari nijue wamezungumziaje kuhusiana na issue hii, ambapo wameweza kuposti issue hii hapa, na kama unavyojua wakaweza kuposti, walivyoposti wakasema kwamba Tanasha Donna and Habai Omah Lay, ila kimu wetu wa Buza na Puge wameamua kuwa forever Luba wadomo. Ruba ni mdudu ambaye anang'ang'ania sana kwenye ngozi hasa kwa ng'ombe, kuona kwamba Pugi, Hamisa Mobetto ni kwamba anamng'ang'ania sana Diamondplatnumz kama ruba. Sasa mmoja sema wacha mapenzi yatawale maisha yenyewe ndio haya haya. Mwingine ada ana damu ya kizungu huyu, hawanaga hizo shobo za kugandana. Sasa yule Kimu wa Kijichi na huyu Pugi ni Tom. Haya. Mwingine sema kwamba she knows how to pick them to benefit her career. Good job Mama NJ. Mwingine sema yes, now we are in Nigeria, au sio? Kwamba yeye Tanasha anajua kabisa kwamba yuko na Omah Lay kwa sababu ya benefit fulani ya career yake ya muziki. Kwa hiyo ni kazi nzuri sana. Kwa hiyo pengine hata kudate pia inaweza kumsaidia pia kuweza kufanya kazi pamoja na vitu kama hivyo. Umesema she knew she can't make it, her voice is zero. That's why she uses this big musician to reach her goal. Something big is coming. Mwingine akasema exactly, she is not interested in the relationship but in fame. Kwamba yeye hayuko interested sana na issue ya kuweza kupata labda mahusiano. Yeye mambo mengi waga anaangalia katika umaarufu. Sina mengi ya kuzungumza, drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe.